Ninyi ni mashahidi kwamba kazi kubwa na kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa kazi ya msaada ya kutatua changamoto zetu, lakini kuendelea kuweka mazingira rafiki ya watoto wetu kuendelea kupata elimu na maisha yetu yaendelee kuwa mazuri. Na kwa sababu mkutano huu leo tunafanya mmoja kwa kata nzima, jambo hili hatujaishia hapa tu, tunaendelea na maeneo mengine na kwenye shule nyingine. Lakini ile shule yetu ya sekondari ya Mfundia, ninyi ni mashahidi wa kazi kubwa na kazi nzuri iliyofanyika. Tulikuwa na kisima pale cha maji cha muda mrefu, na moja ya kero tulionayo kwenye shule ile ni kero ya maji. Leo tunapozungumza kupitia fedha za Uviko, tulipoamua tuchague maeneo machache ya kupeleka umeme kwa ajili ya visima vilivyochimbwa vifanye kazi katika maeneo manne kwenye kata 29, eneo la Mfundia ni mojawapo, na kazi ya kupeleka umeme imeanza ili kisima kile kifanye kazi, shule ile ipate huduma ya maji na mambo yaende vizuri. Kerenge oye! Kiukweli tumejitahidi sana. Serikali ya Mama Samia inafanya kazi kubwa. Ninakiri kwamba changamoto haziwezi kuisha zote kwa mara moja. Yako maeneo mengine lazima tuendelee kutatua changamoto kadri ambavyo muda na nafasi inakuwa inaruhusu. Hata leo nimefika pale makaburini shule ya msingi, nimeliona ile darasa moja ambalo lilibaki na nikaletewa na bajeti na wakubwa hawa ya namna gani ya kumaliza darasa ile, wanataka karibu milioni 10. Nikamwambia milioni 10 hiyo sina uwezo wa kuwapa, lakini nitachangia tena kwenye darasa lile ili tuendelee tuitoe pale lilipo lielekee kukamilika, ili watoto wetu waweze kulitumia na mambo yawe mazuri. Kerenge oye! Kerenge oye! Mzangu wa Kerenge, nilipokuja mara ya mwisho kwenye ule mkutano ambao tulifanya hapa, moja ya jambo ambalo nilieleza kwa kirefu, niliwakumbusha historia ya kituo chetu cha afya cha kata ya Kerenge, na nikawaahidi kwamba serikali imekubali kutoa fedha nyingine milioni 300 na muda sio mrefu kazi ya kujenga majengo mengine ya kituo cha afya itakwenda kuanza. Nilipoondoka ikachukua muda kidogo, inawezekana wengine waliona zilikuwa hadithi, lakini leo tunazungumza, mkiweza piteni kituo cha afya mkaangalie, kuna kazi kubwa inafanyika kwenye eneo lile ya kuongeza majengo ya kituo cha afya cha Kerenge. Watu wa Kerenge, inawezekana wengine vijana vijana wanasahau, wale waliokuwepo mwaka 2018 kwenye uwanja huu huu, mkiwa mmezunguka hivi hivi, na nilikuwa naongea kwa kutembea. Moja ya jambo ambalo nilikuta mmekasirika, mmenuna, mmenichukia ni mlipoletewa maneno na wale wazushi kwamba huyu MNZAVA aliyechaguliwa juzi amehamisha hospitali ya wilaya baadaye ijengwe Kerenge, ameenda kujenga nyumbani kwao huko Makuyuni. Uongo kweli? Nakumbuka kile kipindi eh? Nakumbuka eh? Kerenge oye! Mkutano ulikuwa umejaa watu wengi au wachache, ilikuwa mara tatu au mara mbili ya sisi tuliokuwepo leo, lakini mkutano ulikuwa mgumu. Nikisema Kerenge oye, mmenuna. Nikisema Kerenge oye, mmenuna. Nilikuwa na mzee Malingumu siku ile. Kerenge oye, watu kimya. Nikauliza kuna nini? Bwana, hospitali yao umeitoa pale umepeleka kwenu. Kerenge oye! Ule mkutano nilitumia zaidi ya dakika 20 kuelezea utaratibu wa hospitali kujengwa unakuwaje, ili angalau niwe salama nipone, maana niliona hali mbaya. Kwa sababu mkutano ukiwa hivi, nyie mnawaza 20 20 tutamshughulikia, lakini nikawa na wasiwasi kwa hata kwenye uwanja nitatoka kweli, sije nikaishia hapa hapa. Nikazungumza na nyinyi kwa kirefu kuhusu jambo lile, nikaelezea utaratibu na mchakato uliotumika na uliopitiwa, na mwisho nikaeleza ni kwa namna gani sikuhusika na uamuzi wa jambo lile. Lakini kama kiongozi, kwa kutambua kiu ya maendeleo mliokuwa nayo, kwa kutambua uchungu mliokuwa nao, na kutambua kwamba mlichokuwa mnakisema kilikuwa kitu cha haki na cha kweli na cha msingi kwenye maisha yetu, kupigania mpata huduma nzuri za afya, niliahidi kwenye uwanja huu nikasema haiwezekani kwenye wilaya moja kukawa na hospitali za wilaya zaidi ya moja, haiwezekani. Mradi wilaya yetu ni moja, jimbo letu ni Korogwe vijijini, hospitali ya wilaya itaendelea kubaki moja, lakini tunao uwezo wa kutengeneza mazingira mkapata huduma zinazokaribiana au kufanana na huduma zinazopatikana kwenye hospitali ya wilaya. Na ili upate huduma hizo lazima uende kwenye levo ya kituo cha afya. Nikaahidi kwenye uwanja huu, pamoja na kwamba kwenye mipango haikuwemo, bajeti haikupatikana, lakini nitahakikisha tunakwenda kujenga kituo cha afya cha kata ya Kerenge ili kufidia na kuondoa yale machungu na maumivu ambayo nyinyi watu wa Kerenge mliyapitia. Kerenge oye!